Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Europa League hatua ya 16 bora ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umechezwa katika taifa la Ugiriki, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu anaochezea mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta PAOK dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya FC Bucharest kutokea katika nchi ya Romania, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa mchezaji Mbwana Ali Samatta ambaye aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya PAOK. Safahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya Mbwana Ali Samatta kuweza kupoteza kwa mabao 2-1 ukiwa ni mchezo wa play-off, lakini kutakuwa na mchezo mwingine ambao utakwenda kuchezwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa hiyo PAOK wanatakiwa kupata ushindi ili kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ya Europa League. Sasa fahamu mchezo huu leo ulikuwa na kuvutia kwa upande wa nyota wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta, unakuwa ni mchezo wake wa pili kuanza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya PAOK na unakuwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza kunako michuano mikubwa ya Europa msimu akiwa na PAOK. Fahamu katika dakika 21 Mbwana Ali Samatta aliweza kuiandikia timu ya PAOK bao la kuongoza, lakini tunashuhudia mpaka half time timu ya Mbwana Samatta ilikuwa mbele kifua kwa bao moja lililofungwa na Mbwana Ali Samatta, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza katika michuano mikubwa ya Europa. Fahamu katika kipindi cha pili tunaona timu ya Mbwana Samatta mchezaji wao Tyson aliweza kupewa red card. Kwa hiyo tunaona katika dakika za mwanzoni ikawatoa mchezoni klabu ya soka ya PAOK, lakini Bucharest katika dakika ya 50 Andrei Gheorghiță akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya FC Bucharest, lakini dakika ya 60 Joxim Dawa akipokea pasi iliyopigwa na Risto Rudovich akaweza kuiandikia Bucharest bao la pili. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, timu ya Mbwana Samatta imepoteza kwa mabao 2-1. Fahamu Mbwana Samatta katika mchezo huu alikuwa katika kiwango bora sana kwa kucheza dakika 61, na dakika 61 ambazo ameweza kucheza alipiga shuti moja tu, shuti ambalo lilizaa goli kwa upande wa timu ya Mbwana Ali Samatta. Lakini mipira ambayo Mbwana Samatta aligusa ni mipira 31, akipiga pasi 21, lakini 16 ndizo ambazo zilifika kwa usahihi. Na Mbwana Ali Samatta ameweza kupata wastani wa 6.9 kati ya 10 katika mchezo huu ambao klabu yake imepoteza, na huu unakuwa ni mchezo wake wa pili mfululizo kufunga, kwa sababu tumeshuhudia PAOK wametoka kucheza mchezo wa ligi kuu ya pale nchini Ugiriki na Mbwana Ali Samatta aliweza kufunga mabao mawili, na sasa mchezo mwingine tena wa Europa ameweza kufunga. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezo wa marejeano ambao Mbwana Samatta watalazimika kusafiri kwenda Romania kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Steaua Bucharest. Ili timu ya Samatta iweze kuqualify, basi wanahitaji kupata ushindi kuanzia mabao mawili ili waweze kwenda robo finali michuano mikubwa ya Europa League kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Like video yetu kwa mchezaji mwambie kwa sasa na umri wa miaka 32 Mbwana Ali Samatta kuendelea kufanya vizuri katika michuano inayothaminiwa na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta ameendelea kupeperusha bendera Tanzania katika michuano hiyo mikubwa ya Europa League akiwa na PAOK.